In this life, I will never get married to a Kenyan girl. I will never in this life engage myself with a relationship with a Kenyan girl. The reason why I'm saying this is because I love myself. There are things and that I know I can do, and there are also things that I know that are dangerous for me to do.
Nice.
Dating a Kenyan girl is dangerous for me. For you, it might not be dangerous, but for me, look, listen, guys, I am an infatuation person.
What are you saying?
I am a lovey, lovey person. I love going to the beach with my girl.
Nice.
Now imagine I'm dating a Kenyan girl, and then we are about to go to the beach. Do you think I'll be able to catch that girl?
This man!
Maybe she will just run and run out of the relationship.
Really?
Imagine that I'm dating a Kenyan girl and then we go to the beach and she starts to run. And I have to chase her on the beach to do chasing, chasing, lovey, lovey chasing. You think I'll be able to catch her? This is why I say me I cannot date me a Kenyan girl. I don't have the strength. I'm not physically fit to date one. Maybe when I start gymming and start getting rid of my double stomach and my double breast, when I start that, maybe that's when I'll have the strength. But for now, I don't have strength, please.
Oh, poor child.
Mimi nimeshaachwa nikalia hapa kama mtoto mdogo, unasema nini? Utalia machozi. It's obvious. Huku niona nikilia hapa mkafikiri ni content. Ati hiyo tu ni content, tumekuzoea. Hii haikukuwa content. Niliachwa na nikaachika.
You don't care.
Mbona uliachwa? Juu ya hizo videos mna post kunihusu. Mlipostia mpaka hey. How far can you guys go? You guys are not fair.
What?
Hata amwachi mtu akae hata wiki mbili kwa relationship. Walipost mpaka kinembe. I'm dating a human being like all of you. Na hiyo inakuhusu aje? I'm dating a pink human being.
Madness na you dey suffer from.
You guys are young. I think a lasting in a relationship also is like going to school and learning to cope in a relationship. Relationship is not easy for all of us.
Exactly.
You are trying to discover this person. This is somebody haukuzaliwa na yeye. Ujui anakuni aje, analala aje, anapenda nini, ni nini hapendi.
What?
Wewe pia uko tu na vitu haupendi hivyo. Hakuna relationship iko easy huko nje. Mtu asikudanganye. Having sex is different. Sex is so easy to have. But building a relationship is a whole lot of thing.
Jesus!
Don't mix making love with having a relationship. You can make love to anybody and anything without getting attached to these people. Relationship is a lifetime journey with this person.
Yes.
You have to take their faults and their good times and their weird behaviors and their whatnot. If you're not ready for a relationship, don't get into one. Just have fun and move on.
Kenyan ladies mmefikiwa sasa. Huyu jamaa ni Mnigeria na ni fan wetu mkubwa sana. So yeye anasema if there are ladies that he cannot risk to marry or to date ni Kenyan ladies. Anasema kuna venye yeye roho yake haimruhusu. Anasema Kenyan ladies first of all wako controversial. So yeye anasema yeye akijipima kulingana na uwezo wake hauwezi afadhalisha kudate or to marry a Kenyan lady. Kwa sababu kitu ya kwanza anasema ile speed yao watu wanakimbianga, sema imemshtua. Unajua hata kwanza akianza hii story, mimi nilikuwa nafikiria kuna venye yani anataka kuwachamba, kuna venye yani anataka kuongea negatively, kumbe hapana, ni sifa anataka kuwapatia. Yeye anasema ile speed Wakenya wanakimbianga haiwezi mruhusu yeye kuwapenda. Hata Nyako aliunga mkono akasema mapenzi Ya Wakenya ni hatari. Anyway, Nyako bado amelipua Akothee vinoma sana.
Wako na sura ngumu.
Exactly.
You can't match my class. Piece of shit.
Oh my God.
Hakuna mtu amewahi kukuambia.
Yes.
Umezaa mpaka mixed.
Come again.
Wanaka kama wheelbarrow na masufuria takataka hii.
Mama.
Una harass nani wewe? Pesa gani unatupigia pa kelele usiku na mchana uko na pesa?
Blood of Jesus.
Fungua live, kaende kaende. Sura kama sewage. I was just in my own space, minding my shit. I saw her inviting them on her live.
What?
Ati amewatukana wakuje wanitusi. Wananitusi kwa lipi? Akothee ako na the wacha tunyamaze.
God have mercy upon us. Very interesting.
Vile kuna mtu ninamheshimu kwa hii app. Otherwise kungeeleweka. And ukapige kelele huko kwa Facebook. Nobody recognizes you on TikTok. Piece of crap. I've never seen an... Wacha nisiongee English.
Allah. Allah. Allah.
Kama we ni mmoja wa wale watu walitumwa waende kupiga Nyako lecture, we jua mmeletea boss wenyu shida, kwa sababu nyinyi ni kama mlipiga Nyako lecture, yani ile lecture real. Kwa sababu nimejaribu kusikiza venye Nyako anaongea kwa hizi episode zake akirespond kwa hii maneno, mlimpiga lecture yenye hajai haja, yani haja hawezi heal. Kwa anasema kuna venye yeye alikuwa ametulia tu base yake, lakini lecture yenyu ilikuwa noma sana hadi imebidi ya reply, na ile namna amereply mimi nakwambia ni ngori sana, cause ile matusi ametumia Akothee ni matusi non-stop. Hakuna kitu mzuri Nyako ameongea about Akothee leo. Amejumulisha paka watoto wake, amesema sijui venye yeye ni mweusi sijui nini nini. Ingawa mi nawambiaga kitu moja, mambo na online usaichukulia serious. Ni hivi Mwiti na Nyako walikuwa wanatupima bangi, wanatupima kabisa pressure, kumbe ni kipindi mazee. So unaona sahi tena wameanzana na Akothee. Hapo nyuma walipelekana wakapelekana, so wameona ni kama wanaelekea tena kulose hiyo relevance, imebidi tena wa create content ingine, lakini si mbaya, wacha waendelee cause unajua hiyo ndio daily to day life, kwa sababu wao ni content creators na wanataka kukeep relevance yao iendelee hapa social media, kwa sababu unajua pia wakipotea sana wanaona ni kama watasahaulika. So mi nasema thank you very much. The last part of Akothee versus Nyako inakuwa tomorrow. For today, I wish you a nice day.